Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat, leo katika pita pita zetu mashallah tumeweza kuona fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhila za miti. Mwenyezi Mungu ameumba miti ndugu zangu, na miti hii ni mbadali, unaona na ni tiba na ni dawa. Unaona, miti inategemea tu. Sasa leo nimekuja na mti ambao pengine ushawahi kuusikia. Kuna miti ambayo ina maajabu sana, kuna miti ambayo ina maajabu na usiri. Sasa leo kuna katika miti ya maajabu, leo tumekuja kukutana na huo mti wa maajabu. Unaona? Mti huu ni mti ambao ushawahi kuusikia, mti mmoja unaitwa kifaurongo. Leo nitaka kuonyesha fadhila za na asili iliyopo katika huu mti ndugu yangu. Huu ni mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa maajabu aliyoweka katika huu mti. Kwa nini umeitwa kifaurongo? Hii ni lugha na inategemea, kuna lugha nyingine na kutokana na kabila lako. Huu ni mti ambao ukiushika tu hivi, wewe ukiushika tu wenyewe unakuwa unanywea. Nitakuonyesha mfano ambao uliopo hapa nilipo, upo huu mti kisha utauona huu hapa, huu hapa, huu mti ukiushika unakuwa unajikunja. Unaona? Unaona unajikunja? Unajikunja, unaona? Kwa mfano unaona hivi imeachana, ukiushika hivi unajikunja, unaona? Unajirudi hivi, unajibinya. Huu ndio kifaurongo, na ukiangalia ni mti ambao una vimiba ukiwa mkubwa, lakini ukiwa mdogo enyewe uko mazingira ambayo nikiupata mwingine hapa nitakuonyesha ndugu yangu. Ni mti ambao nitakuelezea kwamba una maajabu gani kwa mukhtasari, lakini pia utafuatilia zaidi uweze kuona na kujua. Huu hapa mfano wake. Ukiwa mdogo unakuwa hivi, unakuwa kama hivi, lakini huu sio, huwa inafanana fanana. Huu hapa, Sheikh kameramani mulika hapa, huu hapa, unaona? Hapa ndio umenywea kabisa, yani kinakunjikana kabisa, unakikuta kama kina hivyo. Sawa, nafikiri utakuwa umeeleweka. Huu mti ni mti ambao ndugu yangu ukiuchukua huu mti kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kinga, unaweza kumlaza mtu ambaye anayekuja kukufanyia ubaya nyumbani, ima anataka kuroge au anataka aje akuibie. Unauchukua huu mti lakini uchume usiku kabisa, na ukifika pale lazima usome alam nashrah laka sadraka na mchele kidogo unaumwaga pale. Sio ushirikina, hii ni sadaka jamani, na kila kitu kina utaratibu wake. Ndio maana fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Japo kama huna elimu ujuzi nalo, basi waulize wajuzi ili wakueleweshe. Unachukua nafaka kidogo, mchele kama tembe 7 tu hivi, ukifika pale unaziweka pale kama sadaka kwamba bismillahir rahmanir rahim. Ndio utaratibu unaochukua katika hilo jambo la hiyo makusudio yako. Na naomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nasoma sura hii alam nashrah laka sadraka, ya Rabbi, huu mti ukanisaidia katika jambo langu. Unachukua huu mti kisha unasoma surati Yasin. Ukifika nyumbani unachukua mizizi yake vizuri kabisa, na wewe wenyewe mzima unautwanga, uhakikishe unakuwa kama mithili ya unga. Kisha utasoma ya surati Yasini mpaka pale waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia nyuma yao kizuizi, mbele yao kizuizi. Unaona? Kisha faja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, unaona? Kisha fahum la yubsirun, hawaoni maana yake. Kisha unachanganya na hii, unaisomea hicho kisomo cha hiyo aya, unasoma kisomo hicho mara 77 tu. Kisha ala kuli hali unachukua mafuta yako yale wanaita mafuta ya nini? Haya mafuta mnaita ya bati soda yale meusi, unachukua unachanganya kidogo. Kisha ukishachanganya tayari unakuwa ni mwenye kuweka katika kichupa au unakuwa ni mwenye kupakaa pale na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni kwenye pembe ya nyumba au katika nyumba yako unazungushia huku ukiwa unasoma Ayatul Kursi nyingi sana mara 50 kwa uchache, huku ukiwa unazunguka katika eneo lako, huku ukiwa maana yake unailashia huku mwagia mwagia biidhnillahi alkarim. Sehemu hiyo akiingia mtu mbaya basi ipo sababu au ipo namna ya yeye kuto kuona eneo hilo, ima akaona ni giza tupu, yani ni maajabu, au akakuta mazingira ambayo hayako sawa, au kumkamata kabisa biidhnillah, maana yake atakuwa haoni.
Kwa hiyo ni mti ambao huu utafute, unaitwa kifaurongo. Katika pitapita zetu alhamdulillah tumeuona tukaona tutoe darasa kuhusiana nao. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Tukipata tena fadhila ya jambo lingine tutafikishana. Allah atuwafikishe katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia.